Damn, Gothic.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tunajibu swali kama mshukiwa anafaa kupatia police statement akikamatwa. Kwa ujumla, mshukiwa hafai kupatia police statement akikamatwa kwa madai ya uhalifu. Hapa tutajadili sababu kadhaa kwa nini hafai kufanya hivyo. Sababu ya kwanza ni kuwa ukipatia police statement inaweza tumika dhidi yako mahakamani hata kama unaamini hauna hatia. Article 49 ya katiba inakupatia haki ya kukaa kimya. Unafaa kutumia hii haki ukikamatwa na polisi. Kukaa kimya husaidia kwa sababu wakati mwingine ukikamatwa na polisi unaweza tishika ama uchanganyikiwe na ujipate ukiambia polisi vitu za kukutia hatiani. Ni muhimu kujua karibu kila kitu unasema wakati uchunguzi unaendelea kinaweza kutia hatiani. Sababu ya pili ni kuwa utaifanya ikuwe rahisi kwa prosecutor kukutia hatiani. Wakati mwingi ushahidi mbaya dhidi ya mshukiwa ambao wakili anafaa kushughulikia ni statement ama confession mshukiwa alipea polisi. Hata kama unasema ukweli, unaweza jipata ukiambia polisi vitu mbili au tatu za uongo bila kujua, na inaweza tumika dhidi yako kuonyesha unadanganya ili kuficha hatia ulifanya. Sababu ya tatu ni kuwa polisi ana nguvu ya kunegotiate plea agreement na mshukiwa. Plea agreement ni agreement in criminal cases kati ya mshukiwa na prosecutor. Kwa hii agreement, mshukiwa na prosecutor wanakubaliana mshukiwa atakiri kufanya hatia ndogo kuliko yenye alikuwa ameshtakiwa nayo kwanza, ama kama alikuwa ameshtakiwa na hatia kadhaa, anaweza kubaliana atakiri kufanya hatia moja, naye prosecutor atapendekeza mahakamani apewe hukumu nyepesi. Mtu ako na nguvu ya kuingia kwa plea agreement na mshukiwa ni prosecutor na si polisi. Kama unataka kujua zaidi kuhusu plea agreement, watch hii video iko hapa. Sababu ya nne ni kuwa hata kama unasema ukweli, ni ngumu kueleza chenye kilitendeka kwa mara ya pili kama venye ulikuwa umeeleza hapo mbeleni. Kuna uwezekano kuwe na mabadiliko ya chenye uliambia polisi na chenye utasema mahakamani kwa sababu muda utakuwa umepita tangu ueleze polisi au utakuwa umesahau vitu zingine. Ikiwa kupeana statement kwa polisi, maelezo yako haitakuwa na haya mabadiliko, na ikiwa unasema ukweli, itakuwa ngumu kwa prosecutor kuuliza maswali ya kukutia hatiani. Ikiwa chenye ulisema kwa statement na chenye unasema mahakamani haiambatani, prosecutor anaweza tumia mabadiliko kuonyesha unadanganya. Ni busara kuongea na wakili wako kabla upeane statement kwa polisi ili akushauri kama unafaa kufanya hivyo. Pia atakusaidia kuamua ni nini unafaa kuambia polisi ikiwa amekushauri upeane statement. Kama uliandika statement kwa sababu ulitishiwa na polisi, unafaa kujulisha mahakama. Pia kama statement inasemekana ni wewe uliandika, sio uliandika, unafaa kujulisha mahakama. Hapo mahakama itafanya kitu inaitwa trial within a trial ili kuamua kama hiyo statement itatumika kwa kesi yako. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see you the next one.